Sin, mata waktu al-isha, ni upi wakati wa swala ya isha? Jimu anasema min ghiyabi shafaqi al-ahmar, ni toka pale mawingu mekundu yatakapopotea, ila tului alfajiri, mpaka itakapochomoza alfajiri. Hapa angeandika as-sadiq, alfajiri ya kweli. Tunaongeza neno as-sadiq, ila tului alfajiri as-sadiq, mpaka itakapochomoza alfajiri ya kweli. Lakini swala mbili zina wakati mrefu, lakini zina wakati ikhtiyari na wakati ibtirari. Swala ya alasiri na swala ya isha. Swala ya alasiri ina wakati wa ibtirari, watu wenye dharura. Mtu asiyekuwa na dharura haruhusiwi kuswali wakati huo. Swala ya alasiri inatakiwa uswali jamaa mapema. Ikishafika saa 11:30, huu unaitwa wakati al-ibtirari, wakati wa watu wenye dharura, watu waliosahau, watu waliokuwa kwenye daladala. Mtu yuko kwenye daladala, swala inaswaliwa anaona, lakini hajafika kule anakotakiwa, wakati al-ibtirari. Na vile vile wakati wa isha, baada ya saa 4 usiku, kwa sababu Mtume anasema laula an ashuka ala ummati, kama sio kuonea tabu umma wangu ningewaamrisha waswali al-atama. Wakati huu wakati wa kukamua ngamia wanaitwa wakati wa atama, saa 4. Ile Mtume anasema anaona saa 4 maswahaba atakuwa wamelala. Siku moja wamekuja kama hivi msikitini, wameswali magharibi, wanasubiri isha, wamesinzia maswahaba. Mtume atakuja aje, Mtume atakuja aje, Mtume atakuja aje. Haja saa 4. Kasema kama sio kuonea tabu, isha hasa ilikuwa iswaliwe wakati huu. Kwa hiyo anasema kaida inasema almashakatu tajribu taysir, tabu inaleta wepesi. Yaani jambo lolote ambalo ni tabu kwa Waislamu, basi sheria itatafuta njia nyepesi. Sasa kwa hiyo watu kukaa mpaka saa 4 wasubiri isha itakuwa tabu. Mtume kaiacha watu waswali mapema. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo sin min ghiyabi shafaq al-ahmar ni pale atakapokuwa amezama mawingu mekundu, ila tului alfajiri sadiqin, mpaka itakapokuwa imechomoza alfajiri ya kweli. Haya ni mambo mepesi mepesi tunapita. Madha yafalu man waqafa liyusalli, nini anayotakiwa kufanya anayesimama kwa ajili ya kuswali? Anatakiwa afanye nini? Mtu kisha jiandaa anataka kuswali, afanyeje? Shekhe anasema jibu, yuadhinu thumma yuqim. Anachotakiwa kufanya ni kuadhini kisha akim swala. Yuadhinu thumma yuqim, aadhini kisha afanye nini? Akim swala. Haya ni mambo yanatakiwa mtu akitaka kuswali, iwe ni swala ya jamaa au mtu anataka kuswali peke yake. Haukatazwi wewe kuadhini na kuswali, sawa? Hiyo unaswali jamaa au unaswali peke yako, unaadhini na kuswali. Lakini adhana ya msikitini ndio inakuwa adhana ya kelele, lakini wewe unaswali, unataka kuswali peke yako, unataka kukimu peke yako, tunakuona na wewe unapiga makelele, Allahu Akbar, watu watakuona wewe mwendawazimu. Wewe hapa unatekeleza sunna tu. Adhini kwa sauti kidogo, kwa sababu muadhini mtu wewe, hakuna mtu mwingine unayemwita. Si tumeelewana? Hakuna mtu mwingine unaomwita isipokuwa wewe unaadhini kutekeleza sunna na unakimu kutekeleza sunna.
Kwa hiyo mtu anaweza kaja hapa anaswali peke yake akaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha. Lakini hayo hayaruhusiwi katika msikiti ambao tayari ushaadhiniwa. Msikiti ushaadhiniwa, wewe tena uadhini tena. Sawa? Haya tunayasema ni kwamba wewe uko peke yako, uko shamba. Sawa? Adhana usikii. Pale utaadhini, utakimu, alafu utaswali. Na ndio maana hapa hata tukimaliza kuswali swala ya sauti, watu waliochelewa hawasomi kwa sauti tena. Unamsomea nani sauti? Sasa huyu kachelewa na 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 huyu kachelewa, swafu yote nyuma mmechelewa. Haya, mliwahi rakaa moja tu. Sasa kila mtu alhamdulillah, huyu alhamdulillah, huyu alhamdulillah na huyu alhamdulillah, haiwezekani. Wewe utasoma matusmiu bihi nafsak, nafsi yako isikilizishe kwamba nini unachosoma basi. Hakuna kila mtu asome, kila mtu asome, kila mtu asome, haiwezekani. Mal adhanu, adhana ni kitu gani? Tukisema adhana ni nini? Shekhe anauliza. Shekhe anasema adhana ni nini? Jim anasema adhana, kaleta hapo matamshi ya adhana na sisi yote tunayajua. Huwa anasema ana adhana ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Angalia kwenye kitabu vizuri, kuna sehemu shekhe ameweka nukta. Hapo kwenye nukta ndio unatakiwa usimame kama unataka pumzi. Sawa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Unaziona hizo eh? Allahu akbar, Allahu akbar. Umeziona? Ameweka nukta. Maana hapa katikati hutakiwi kutenganisha. Yaani huwezi kusema Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiadhini hivi umekosea. Hizi mbili zinatakiwa ziende mfululizo. Allahu akbar, Allahu akbar, ndio unasimama. Sawa? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Unaona kaweka nukta hapo. Ashhadu an la ilaha illa Allah, kaweka nukta tena. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kaweka nukta. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kaweka nukta nyingine. Hayya ala salah, hayya ala salah, kaweka nukta tena. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, kaweka nukta tena. Allahu akbar, Allahu akbar, kaweka nukta. La ilaha illa Allah. Sasa hizi zinaitwa jumla, zinaitwa sentensi. Sawa? Hii nafikiri ni adhana ya Bilali. Hii ni adhana ya Bilali. Adhana ziko design hizi. Adhana ziko design tatu tofauti. Sisi tumeelewana? Sasa sisi wengi tunajua adhana moja tu ya Bilali, ambayo ina jumla ngapi hii adhana ya Bilali? Moja. Allahu akbar jumla, Allahu akbar jumla. Nafikiri itakuwa na 14 hii eh? Kuna adhana ya Abi Mahdhura, Abu Mahdhura, ambayo ndio ameichagua Imam Shafi. Sisi si mashafi hapa, Lakini kwenye adhana tumemwacha Imam Shafi. Imam Shafi amechagua adhana ya Abi Mahadhura, alafu kuna adhana ya Abdullah ibn Zaid. Zote ziko tofauti, sisi tunaelewana. Adhana ya Abi Mahadhura, Abi Mahadhura kisa chake, Mtume alikuwa yuko safari, wamefika sehemu usiku, wamepumzika, akaadhini mtu mmoja wakati wa swala pale. Kumbe kuna msafara mwingine huko upande wa pili, wanasikia nini? Adhana. Huyu Abi Mahadhura kukiadhiniwa huku na yeye kule anafuatisha. Mtume akasema, nani yule amefuatisha adhana upande wa pili? Akaambia, niitieni huyo mtu. Akaitwa Abu Mahadhura, akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mfuko umejaa fedha, akampa kama zawadi, akamwambia wewe utakuwa muadhini wa Maka. Mtume wakati yuko Madina akamwambia wewe utakuwa muadhini wa Maka. Mtume akamfundisha adhana. Abi Mahadhura akamfundisha adhana yeye mwenyewe Mtume. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa? Kwenye ashhadu ndio kwenye tofauti. Sawa? Ashhadu yenyewe inajirudia. Sawa? Ashhadu ya kwanza unasema kwa sauti ndogo, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Afa anarudia tena. Sasa anatoa kwa sauti sasa. Sawa? Sasa leo tukiadhini hapa, naambia huyo adhana hii ya Shia au ya, kwa sababu hatusikii. Lakini sheria inasema vitu vikipokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani Mtume kafundisha aina tofauti tofauti, basi ni sunna hiyo vitu vitumike wakati tofauti tofauti. Yaani kwa mfano mwadhini wetu anaweza akaadhini magharibi adhana ya Bilali, Isha akaadhini adhana ya Abi Mahadhura, alfajiri akaadhini adhana ya Abdullah ibn Zaid. Sawa? Ili adhana zote zisikike na watu wazifahamu. Sasa leo sisi tumekuwa toka watu wamekuwa mpaka wanazeeka, wanajua adhana design, adhana design moja. Sawa jamani? Kwa hiyo utaona hata adhana ni matamshi ya tauhidi. Matamshi yote ya adhana ni matamshi ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa? Allah akbar. Akbar ni sighatul mubalagha, yani hakuna mkubwa zaidi yake, hakuna mkubwa zaidi ya Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa? Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa. Sawa jamani?